Tuna mikakati mingi sana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa wa kwanza kitaifa, kwa sababu huo ndio mkakati wetu katika masomo katika kidato cha 4 na kidato cha 6. Na moja ya mikakati ni kwamba kila wiki watoto wanafanya mitihani mara mbili. Wanafanya siku ya Ijumaa, wanafanya Jumatatu. Na safari hii mpaka watoto wakaomba po. Sisi tukasema hamwezi mkaacha hiyo, lazima mfanye. Wameondoka siku ya mwisho tunafunga shule, walikuwa wako kwenye mtihani. Hii inasaidia kuboost mazingira ambayo yalikuwa ni magumu kwao, ili waweze kurahisisha yawe mepesi. Lakini la pili ni kwamba tunawasimamia hawa watoto kuweza kusoma morning prep, evening prep na Sunday na Saturdays. Wale ambao sio wa Sabato wanakuwa darasani wanasoma na tunawasimamia. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikisaidia sana ni baada ya matokeo kufanya tathmini ya pamoja kama shule, yani position ya shule pamoja na ufaulu mzima, lakini kila idara inafanya tathmini, alafu kila idara tunakaa kwenye kikao cha departmental meeting ambayo mkuu wa shule ndio mwenyekiti. Kila idara inawasilisha mikakati na kwanza malengo, mikakati na tathmini ya malengo na mikakati iliyopita, utekelezaji wake. Na inapofika mwezi, kwa mfano mwezi Januari, watu wameweka malengo, wameweka mikakati. Mwezi wa 7 tunafanya evaluation kwamba mpaka sasa umefikia wapi. Ambaye inaonekana kupwaya, tunamwambia sasa inabidi afanye kitu cha ziada. Na mara nyingi tumekuwa tukiwekeana deadline. Mtu hajakamilisha kufundisha mada zote mwezi wa 6, tunamwambia sasa tuambie unamaliza lini. Ikifika mwezi wa 8 hajamaliza, basi tunaanza kukamatana mashati. Hii inasaidia kila mwalimu kuwa responsible, kuhakikisha kwamba anafanya kazi nzuri kwa wakati na kwa ufasaha, kwa sababu mwisho wa siku asipotimiza malengo ambayo idara iliweka, basi kwenye kikao kinachofuata tunashikana mashati pia kwamba mwenzetu, kwa nini hukufikia hapa? Kwa hiyo hiyo inasaidia kufanya kila mtu awe active, mkuu wa idara awe active kwenye idara yake, mkuu wa shule awe active, taaluma awe active, na kila idara inakuwa active. Inatusaidia sana hiyo. Kimsingi nilichogundua, kama usimamizi utakuwa mlegevu na performance italegea, lakini kama usimamizi utakuwa uko imara na performance itakuwa imara pia. Sio kwamba ukisema hii kwa sababu ni shule special na nini, watoto wanakuja wenye vipaji. Sasa alafu hao watoto wanaokuja wenye vipaji wako very intelligent katika kumanipulate, uweze yani kujificha ndani ya intelligent huo kufanya mabaya ambayo yanaweza kukushinda kama hutakuwa smart, kwa sababu anatumia akili sana. Usiombe mwizi akawa ni mtu aliyesoma sana, kwa sababu anatumia hesabu, atatumia nini, atatumia hata tehama kuhakikisha kwamba anakuibia bila kumkamata. Kwa hiyo hata watoto hawa, watoto ambao wana akili sana, wanatumia akili sana kujificha kufanya makosa. Usipokuwa smart, basi unawapoteza. Kwa hiyo hayo ni machache, Mheshimiwa.